Waendelea kusema tu sisi maskini ndo tunalipa kodi, wabunge mnakula hela yetu, sisi ndo walipa kodi tunawalipia mshahara ya wapi? Watu wanaolipa kodi Tanzania ni milioni 2 tu kati ya milioni 64. Jiulize wewe hapo hivi unalipa kodi? Unalipa kodi, sio unalopoka tu kwenye vichwa. Sisi maskini ndio tunawalipa kodi. Kati ya milioni 60 au milioni 2 wanaolipa kodi, wewe upo au porojo tu za mtandaoni? Makamanda wa maandamano, eh? Mnataka muandamane afu amlipagi kodi, humu analipa tu milioni 2 tu, afu nyinyi mtaka muandamane, muandamane ili iweje? Makamanda mmefikisha mlipe kodi wengine watu milioni 2, alafu nyinyi huku wengine ndio anze kupiga makelele, serikali haifanyi kazi, hela matumizi bora watumie tu vibaya. Yaani mkiona viongozi wananunua mavyete waacheni tu, maana wanaolipa ni wachache sana, na wanaolipa wameridhika, wapigi makelele. Sisi sasa walala hoi ambao tulipe hata kodi. Mshaambiwa hivi wanaolipa kodi ni watu milioni 2 kati ya watu milioni 61 wanaolipa kodi ni milioni 2. Ah, I see. Alafu kuna watu ni wavumilivu. Hebu imagine ile kodi ya watu milioni 2, budget ya Tanzania inafika kabisa yani. Ah, yaani watu wale wale tu milioni 2 wanalipa budget. Ndio maana waziri wa fedha Mwigulu Nchemba alisema ni matajiri, sisi Watanzania ni matajiri, ndio maana anaenda kuchukua mkopo. We imagine watu milioni 2 wanalipa kodi, yaani wanalipa kodi na bajeti inafika na baadhi ya madeni wanalipa. Je, watu au milioni 59 tukilipa, tunalipa kodi, eh? Tunawalipa ndio tunaanza kuwakopesha Marekani. Kumbe akili Watanzania tuna matajiri, eh? Watanzania ni matajiri, watu milioni 2 ndio wanalipa kodi. Alafu makamanda wa maandamano wenyewe mnataka kwa maandamane, msituharibie serikali yetu, msiandamane tena. Au njaa zinawatesa. BAWACHA mlichoma vitenge vya Mama Samia na hamlipi kodi. Sasa kilikuwa kinauma nini? Hebu tuseme hivi, BAWACHA siku ile tu mmeenda kwa Mama Samia, Mama Samia angewapa hela mngechoma, eh? Au vitenge vile vina picha za Mama Samia.